Angalia Al Kheri Online TV.
Imani. Mswalieni Bwana Mtume. Tujue mwenye imani anajua kila kitu Mungu kapanga, kila kitu Mwenyezi Mungu kampangia mtu, na lile alilolipanga Mwenyezi Mungu hakuna wa kulipangua. Imani yako itakupeleka. Kulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Imani. Mtu akipata kitu, imani yake itampelekea kwamba Allah alishaniandikia nipate, na akikosa atajua Allah subhana wa ta'ala hajataka nipate. Tumsalieni Bwana Mtume. Atakuwa katika amani, hayuko katika amani? Ataishi kwa jekejeke mtu huyu? Kitu gani kitachomtuliza au kinachomfanya akaridhika? Imani yake. Tumsalieni Bwana Mtume, kwa maana hamna kitu kikubwa kama imani. Imani ndio itatupatia amani, utatosheka. Kama tulivyoambiwa Ukhti Ubaida, hakuna kitu kama kukuridhia na maisha yako, na hii ni kanaa, si ndivyo? Ukiwa umejaliwa kinaa, umefanikiwa maisha yako yote. Wallahi, hata ukamwona mtu yuko namna gani, na kama mtu hana kinaa, hata apewe namna gani, anaweza akamhusudu hata mwenye pikipiki. Wallahi wa billahi, hata baskeli vile vile anaweza akamwona, siku hizi anatembea na baskeli, yeye yuko kwenye gari zuri, lakini kwa kuwa moyo wake hauna kinaa, hata yule alikuwa anamuona atembea kwa miguu, sasa hivi kapata baskeli, atamhusudu. Adhana Allah, Mwenyezi Mungu atunusuru.
Ukianza kumdharau mwanamke, basi jua umedharau kitu kikubwa sana. Sisi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kupata rais mwanamama ambaye tunakuja tena kumchagua Oktoba 10 kwa mambo ambayo ameyafanya katika nchi yetu. Waliosema mwanamke hastahiki na hafai, lakini tumekuja kuona mama ameweza kufanya mambo makubwa sana katika nchi yetu. Ametufanyia kazi kwa mwenye ihsani na mwenye utu na ubinadamu, basi atasema alhamdulillah. Huwezi kumbeza mwanamke aliyebeba mimba miezi 9 akakuzaa, na unaambiwa mtu anapobeba mimba yuko katika kifo, anapozaa mpaka kamaliza 40, siku ile 40 tu akifa anakuwa mtu wa peponi. Kwa nini? Amefanya kazi kubwa sana. Unawezaje ukamtukana mwanamke mtu mzima anayekuzaa? Kweli unaweza ukatukana? Kwa sababu hujasoma ilmu. Dini zote zinafundisha amani, upendo.
Kuna kisa ambacho kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna bwana anaitwa Thumama bin Uthala. Thumama bin Uthala huyo aliua masahaba wengi sana. Akalikuwa yakutana na sahaba ambaye alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuua na alikuwa hamwacheni. Ukishaingia mikononi mwa Thumama basi ujue huna maisha. Siku moja wakati masahaba wa Mtume wako njiani, Mtume aliwatuma kuna kazi wameifanya wamekamilisha, wakati wanarudi wakakutana na Thumama. Thumama ambaye yeye na yeye alitoka huko kwake, alitoka Maka kwa ajili ya kuja Madina, lengo lake tu amuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba wakamkamata yule Thumama, wakaenda wakamfunga katika kiguzo cha msikiti. Baada ya kumfunga katika kiguzo cha msikiti, maswahaba hawajui kama huyu ni Thumama. Asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda anamkuta Thumama, anaambia maswahaba, mnamjua huyu? Wanasema tumjue ya Rasulullah. Akasema huyu ni Thumama bin Uthala.
Masahaba akasema basi tulipize kisasi, miongoni mwao alikuwa ni Sayyidina Umar bin Khattab. Akasema basi tulipize kisasi cha damu ya ndugu zetu ambao wameuawa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hapana. Mtume akawa anamkirimu kwa tabia, kwa ukomo wa makarim al-akhlaq. Ikawa Mtume anampelekea maziwa, anampelekea tende, anampelekea maji, mpaka katika siku ya tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwacha Thumama akamwambia enda zako. Thumama inasemekana akaondoka katika ambako kuna sehemu kuna mtu akaoga, baadaye akarudi akasema sio jambo la kawaida. Kama sababu Mtume pale nyuma alishamwambia silimu, lakini hakusilimu. Thumama akaondoka zake akarudi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Nakiri kwamba pana Mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume akashangaa akamwambia ni kitu gani Thumama kilichotokea hicho? Thumama akamwambia wallahi ya Muhammad, ma kana ala al-ardi min wajhi ab'adha ilayya min wajhika, na namuapa Mwenyezi Mungu, hapana hakukuwa katika ardhi yoyote ile uso ambao nilokuwa na uchukia zaidi kuliko uso wako, lakini ndio umekuwa uso ambao wenye kupendeza zaidi kuliko nyuso zote. Thumama akamwambia tena, namuapa Mwenyezi Mungu, hakukuwa katika dini yoyote ambayo yenye kuchukia zaidi mbele yangu kuliko dini yako, lakini ndio imekuwa dini ambayo yenye kupendeza zaidi kuliko dini zote nyingine. Na hakuna mji ambao uliokuwa na uchukia zaidi kuliko mji wako huu wa Madina, lakini ndio umekuwa ni mji ambao wenye kupendeza zaidi kuliko miji yote hapa duniani. Lakini kwa nini Thumama akafanya hivyo? Kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumkirimu kwa ukomo wa tabia zilizokuwa nzuri. Mtume wala hakutumia dini yake kusema silimu kwa kutumia kwamba silimu pate kupata kuingia peponi. Mtume tu alimkirimu kwa tabia zilizokuwa njema mpaka Thumama leo hii akawa ni Muislamu. Kiongozi ni wajibu kwa aliyekuwa Muislamu, hakuna nini muda kuwa tu ya kiongozi hajakuamrisha kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na haya tutayajuaje? Ni sisi kwa sisi kuingia madrasa kusoma, tukakaa tukasoma, lakini vile vile kuisha vituo kama hivi vya elimu ambavyo tumekuja hapa. Wazazi tutilie mkazo katika kuisha vituo kama hivi vya dini, walimu wapate kuvilea hivi vituo, waweze kuwa na mori ya kufundisha, wapate na nguvu ya kufundisha, ndio tutaweza kutoa jamii iliyokuwa nini, iliyokuwa nzuri. Lakini tukiachana na madrasa hii tukasema basi tu, basi jamii, furaha, amani tunayohitajia hatutoipata mpaka mwisho wa dunia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Kheri Online TV.